Nasoro, asalamu alaikum.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Mimi naendelea vizuri sana. Naendelea vizuri, Mwenyezi Mungu anajalia. Ila tunaenda karibu ya mwezi wa Ramadhani. Kama tunakwenda karibu na mwezi wa Ramadhani, basi mimi nawaambia ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tende zinapatikana kwa jumla na rejareja kwa Blaza Teni. Blaza Teni ana maduka Kariakoo, ana maduka Magomeni pale Mataa, kwenye soko kubwa lile nyuma kuna duka la Blaza Teni. Kwa hiyo ana duka lipo, ukifika Argentina kuna njia ya kwenda, kuna njia ya lami kuingia kati ya kwenda Mburahati, yupo kati pale Blaza Teni. Tende zinapatikana kwa jumla na rejareja. Kwa hiyo yoyote anaohitaji tende zipo kwa Blaza Teni. Sawa, kutafuteni nyinyi kama kashindwa kupata namba au anatafute mimi, tampeleka. Tende zinapatikana bila shaka kabisa. Tende zimetoka moja kwa moja Omani mpaka Dar es Salaam.
Kwenye mitandao ya kijamii Brother Ten tunampataje? Ama ndo atutafute sisi tutamuunganisha moja kwa moja kwa Ten?
Kama anamtaka Blaza Teni, sawa, basi atanipigia namba 0765 54 51 15. Utampata Blaza Teni. Hata ukitaka tende, sawa, kontena 8 kwa jumla utapata.
Rejareja pia.
Reja reja nazo zipo zinapatikana.
Sawa Nasoro. Tuelekee sasa kwenye michezo. Bwana, jana Simba Sports Club ikamtambulisha Clatous Chota Chama, Chama Baba, na ikarudiwa voice ya kwenye utambulisho wake ikarudiwa voice ya Baraka Mpenja ikimuelezea Chama vizuri. Chama amerudi bwana. Chama amerudi unyamani.
Ujue nacheka sana. Nacheka sana. Nimekumbuka maneno ya Ismail Aden Rage. Nimekumbuka maneno ya Ismail Aden Rage kipindi yupo mwenyekiti wa Simba. Alisema mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba akili zao kama toilet paper. Sio mimi naongea. Aden Rage alisema mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba akili zao kama toilet paper. Ndio nimeamini jana. Clatous Chota Chama anatoka Simba anakwenda Yanga. Hakuna shabiki wa Simba yoyote aliyomuombea mazuri Chama anakoenda, zidi ya kumkejeli na kumtukana. Ikafikia hatua mpaka msemaji wa Simba aliongea kuwa Chama mlemavu, Chama mguu mmoja mfupi, mpira umeisha, anaenda Yanga kula nini? Bonus. Ila leo hii, jana usiku mpaka leo asubuhi, kila shabiki wa Simba unaomuona anakuambia Chama bora, Chama karudi nyumbani baba. Wewe unaona wana akili timamu? Ninachosikitika, Ahmed Ally ni mtu mkubwa kwa Chama, kampita miaka mingi, wakwenda kumpigia magoti Chama kumwomba samani.
Nasoro, unataka kuniambia hii barua inayotembea kwenye mitandao ni ya kweli haya?
She wangu Ahmed Ally, Chama alikataa kurudi Simba mpaka Ahmed Ally amuombe samahani. Ahmed Ally alivyomwambia yeye mlemavu. Si ushaelewa? Viongozi wa Simba waliokuwa na wao wana afya ya akili walimwambia Ahmed Ally, kama hujamuomba Chama samahani, wewe kazi basi. Mpaka jana milango ya saa 2 usiku Ahmed Ally alikuwa bado hajaomba samahani, ikaandikwa barua kufukuzwa kazi Ahmed Ally. Baada ya kuzipata sisi watu wa Yanga barua kuvuja, kwa sababu sisi tuna jasusi wetu, tukaanza kuzisambaza barua mitandaoni. Ahmed Ally ndio nusu amebaki. Wewe barua hujaona mitandaoni?
Mimi nimeiona bwana.
Ile ni barua official ya Simba.
Lakini haijathibitishwa.
Haijathibitishwa, sisi tatu shaposti. Hii clip ya tatu sisi tunamtetea Ahmed Ally.
Wanachama wa Simba wakina Kisugu wenyewe wanasema hizo ni propaganda.
Nakwambia tena, hii clip ya tatu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Simba, hali viongozi wa Simba friji lao haligandishi. Hakuna kitu kinachofanywa ndani ya Simba si tukakosa kujua. Chama mimi mtu wa kwanza kuongea kutumia media yenu hii. Na baadhi ya watu walikuwa wananitukana. Nikawaambia Chama lazima anacheza Simba.
Taarifa ulitupa mapema kabisa Nasoro.
Taarifa nilitoa mapema, watu wakashangaa nimepata wapi. She wangu jana kanipigia mtu mwingine Saido.
Saido Ntibazonkiza.
Saido naye anataka kurudi Simba. Yaani sasa hivi wameenda kuweka combination ya maveterani. Yaani Simba wanaenda kutengeneza maveterani boy.
Sio Simba tena, yani inaenda kuwa timu ya maveterani.
Wanakusikia NASSORO.
Sio unanisikia? Sasa unaona wazee wanarudi.
Wao wana imani na Chama.
Mimi naomba wawe na imani na Chama, wawe na imani na Kaseja, wawe na imani na Sedo, wawe na imani na Midi Kagere, wote warudi, watawasaidia.
Ukiwa una maana gani?
Si ndio kawaida hao wanawatafuta watu waliofanya vizuri Simba kusudi warudi wafanye tena vizuri. Chama kaenda kuchukua mafao yake. Na ndio maana uliona jana Chama baada ya kutambulishwa akampigia simu baba yake. Baba yake akamwambia umefanya vizuri sana kurudi. Maana anaenda kuchukua hela yake. Hela ya Chama waliokataa kumpa, amekwenda Yanga, ndio leo ameenda kumpa. Sasa walikataa nini tilipu ile, wamefanya nini? Viongozi wa Simba wana afya ya akili.
Yaani unataka kuniambia kwa kipindi ambacho Chama ameshindwa kubakia pale Wekundu Msimbazi na kuhamia Young Africans, kuna pesa Chama ambayo alikuwa anaihitaji ambayo hakupandishiwa dau, lakini hivi sasa ndio kapandishiwa dau.
Ya Chama kipindi yupo Simba aliwaambia nataka hela hii. Wao wakamwambia hii hela si hatuna, ukitaka nenda. Akaambia sawa mimi naondoka. Chama akaondoka. Leo hii wamemrudishia ile ile hela walikopa hawaitaki wao kutoa. So unaona wana akili timamu. She wangu kama shabiki wa Simba mwenye akili timamu anataka mafanikio ya Simba, hawezi kufurahia Chama kurudi. Kama shabiki wa Simba ana akili timamu, anaitakia Simba mema, hawezi kukaa kufikiria au kufurahia Chama kurudi. Kwa sababu Chama akicheza Simba anakuwa tofauti Chama akicheza timu zingine. Chama akicheza Simba, yani mwalimu anaokuja Simba afuate mfumo wa kumfuatisha Chama anavyocheza.
Kwa maana kwamba Steve Barker aingie kwenye mfumo wa Chama.
Na kama Steve Barker hajafuata mfumo wa Chama, hayumo. Kwa sababu Chama akifika Simba anakuwa na utawala wake. Yaani anakuwa yeye kama kiongozi. Sababu viongozi wa Simba wanakuwa kama mashabiki. Hiyo ndo kanuni ya Chama akiwa Simba. Na ndio maana baba yake alifurahi sana Chama kurudi Simba.
Kwani Young Africa kuyafanya haya?
Chama afanye wapi?
Afrika.
Wapi?
Dar es Salaam Young Africans.
She wangu Yanga unawajua unawasikia? Kila siku nakuambia Yanga ina falsafa kama jeshi la Marekani. Yanga haina rafiki wa kudumu. Yanga kama daladala ni, yaani Yanga kama siti ya daladala. Ukikalia ukinyanyuka na kama mwingine. Wewe unataka kujua Yanga hapo serious. Hawana masiala, waangalie. Ndani ya dirisha kubwa Yanga alisajili wachezaji. Wamecheza mechi ngapi?
Dirisha kubwa, dirisha dogo.
Dirisha kubwa Yanga alisajili wachezaji. Sawa, wamecheza mechi 5 tu, Yanga wameona hapa hamna kitu. Phew! Hawapo, wametia wengine.
Hata mnyama nosi wanatia wengine.
Watia wengine wapi? Timu yenye akili. Timu yenye akili, viongozi wenye akili. Uwezi ukaenda kumwacha mchezaji msimu uliopita yeye kama mfungaji bora. Hadi msimu huu unaenda kumwacha. Wewe uliwahi kuiona timu hiyo?
Wao si wanafanya biashara bilioni 2 mezani.
Wamemuuza kwa nani? Huwe na bilioni hivyo, subiri kwa rafiki yangu. Kabla hujasikiliza maneno yao, hebu angalia kichwani, wana akili timamu wanavyoongea. Na je, hao wanawasikiliza watu wenyewe wanawasikiliza wana akili timamu? Wewe unaniambia Simba wamemuuza kuwa nani Kouma?
Au
Aua bilioni ngapi?
B2.
Bilioni 2. Wameshindwa milioni 600 kwenda kumchukua Okello. Kama wamemuuza yule bilioni 2, wameshindwa milioni 600 kwenda kumchukua Okello. Kwa sababu Mangungu kaongea, anasema kwa Okello wao ndio walikuwa watu wa kwanza kwenda kumhitaji Okello kuliko Yanga. Hilo wameshindwa kuvunja mkataba. Kama ameuza bilioni 2 wangeshindwa kuvunja mkataba. Pesa sio nywele kila mtu awe nazo. Si ushaelewa? Pesa sio nywele kila mtu awe nazo. Na pili, unaweza ukawa na pesa afu ukawa unaumwa sukari, huwezi kutumia.
Ukiwa una maana gani NASSORO?
Ukiumwa sukari, una hela, hunywi pombe, hunywi soda, huli ubwabwa, si ushaelewa? Si hutaki mademu, unabaki na hela zako. Ndio sawa sawa na tajiri wa Simba, ana hela afu anaumwa sukari anashindwa kutumia. She wangu, haya maneno naongea kila siku, nyinyi mnafikiri labda mimi naongea masiala.
Ukiondoa Simba na India, hakuna nchi yoyote au timu yoyote waliomkabidhi Muhindi timu, kwa sababu wanawajua Wahindi wabaili.
Lakini ile misimu minne ya mafanikio ya Simba si alikuwepo?
She wangu, unasema mafanikio manne ya Simba. Simba anachukua kombe mara 4 mfululizo. Yanga ana hela.
Bakuli, Yanga ya bakuli.
Yanga ana tajiri. Yanga tokea ameingia tajiri, wewe umeona Simba anapiga kelele? Kwa sababu wewe ukitaka kuniambia Muhindi anatumia hela, Yanga iwe na tajiri na wao wawe na tajiri, ndio tuone atumie hela. Mwambie atumie hela sasa hivi, kwa sababu Azam kaamua atumie hela kwenye mpira. Yanga anatumia hela kwenye mpira. Mwambie Muhindi atumie hela kwenye mpira. Simba Muhindi tajiri, ila Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani.
Twende Tunisia. Esperance de Tunis dhidi ya wekundu wa Msimbazi wakiwa ugenini.
Wewe ndugu yangu, hali umeshindwa kucheza na Mtibwa, unasema Tunisia? Hali ile timu imecheza Zoflari na Mtibwa. She wangu naenda kuona wamepigwa goli ndogo 4.
Wana maingizo mapya lakini
Ingizo mapya subiri basi. Ndio maana nakwambia kuna hali viongozi wa Simba hawapo kwenye kushindana. Viongozi wa Simba hawapo kwenye nini? Kwenye kushindana. Hivyo wanatambulisha, wameanzia juzi, jana, usiku na majuzi. Hawa watu wamekaa lini pamoja? Useme leo wanaenda kushindana na Tunisia. Umeona Yanga alichokifanya? Umewaona? Yanga wamesajili watu, baadhi kombe la Mapinduzi walikuwepo. Sawa. Wanarudi kombe la Mapinduzi, wengine tayari washatambulishwa hapo Dar es Salaam. Wamefanya nao mazoezi mara hizi 4, ya 5 wamecheza nao mechi. Wachezaji wao wanafanyaje? Waliosajiliwa. Kwa hiyo maana yake wachezaji wanajua combination ya nani na wenzao. Haya, Simba wa lini wachezaji wa kigeni na wa zamani? Lini wamefanya mazoezi? Watafanya kwenye ndege.
wanasema kwamba
Kitu cha ajabu walichokifanya Simba ambacho hakipo duniani, huwezi ukaona duniani. Hadi mchezaji hana kacheza mechi, wamemchukua na jezi za Singida. Wamemchukua na jezi za Singida, alfajiri wamepanda ndege, wameondoka naye. Unaona hadi unaona kabisa uongozi wa kiuni.
Yani kapanda ndege na jezi ya Singida.
Maji kaenda kuoga airport.
Clatous Chota Chama.
Mechi na Singida, subiri kwa. Mechi ya Singida na JKT imeisha saa 3. Sawa? Imeisha saa 3, Simba imeondoka saa 10. Haya, huyu mtu kaenda kwake. Si nikuulize swali dogo, huyu mtu kaenda kwake. Ndio hapo anaenda kukuta viongozi wauni. Kwa hiyo siku zote wapo wapi? Chama kwani alikuwa hapo nje ya nchi? Si alikuwa hapo hapa? Kwa hiyo walishindwa hapo kufanya connection na Singida. Hata ile mechi na Mtibwa wangechezesha wachezaji wao hawa wageni kusudi waende combination na wenzao. She wangu, Simba hawapo kwenye mashindano. Simba wanatalii. Simba wamekuwa wagao utamu kwa watu.
Ila wanasema kwamba ni selection, ni machaguo ya mwalimu katika hili dirisha dogo, maana kuna wachezaji wengine wametokea South Africa kule, wengine wamepita kwenye ligi ya South Africa.
Kwa hiyo Bakari, wewe sikiliza, duniani hakuna mwalimu anaitwa Beka. Duniani hakuna mwalimu anaitwa Beka hata Mohamed. Pale hakuna mwalimu. Wewe unaniambia hili chaguo dirisha dogo la mwalimu. Sawa? Kwa hiyo Chama mwalimu kamuona. Kwa sababu mwalimu anakuja hapa ligi imesimama. Wao wanacheza kombe la Mapinduzi na Chama kombe la Mapinduzi hajacheza. Au Beka kamuona wapi Chama? Si mapendekezo ya mwalimu. She wangu, mashabiki wa Simba wamezoea kudanganywa. Hiyo hawa viongozi wa Simba wanawajua watu gani wanaoongoza. Kama wangekuwa uongozaji huu, sisi hatuna rafiki wa kudumu. She wangu, nakukumbusha, Yanga alikuwa mtu mmoja anaitwa Mangalatabu. Wazee wa zamani nadhani wanamkumbuka huyo mtu anaitwa Mangalatabu. Pale Ikulu alikuwa anaingia anavyotaka yeye. Ila Yanga alivyogaili aliondoka Jangwani kavaa baibui. Yanga alivyogaili aliondoka alivaa baibui kwa kimbia Yanga. Sisi hatuna rafiki wa kudumu.
Lakini wao wana matumaini makubwa, wanaenda kumpiga Esperance de Tunis nje ndani.
Tunis wamechukua mchezaji Borussia Dortmund. Sawa? Wamechukua mchezaji Borussia Dortmund. Simba wameenda kuchukua Clatous Chota Chama. Angalia mizani tu. Wale wanaenda kusajili wachezaji na Simba anaenda kusajili. Simba hayupo kwenye ushindani. Sio wangu, simuoni Simba Kwenda kupata sare na Tunisia. Sio Tunisia. Hata uwanja wa Benjamin siwaoni Simba wanakuja kutoa sare hapa, siwaoni. Kwa usajili waliofanya. She wangu wamesajili golikipa kama ana kilo ndogo 150.
Yule kutoka Niger.
Haujamuona? Wewe jamaa jana anasafiri. Wewe jamaa jana anasafiri. Yule kipa Komoro wamsajili Azam umemwona? Kipindi kile kipa Komoro yule katoka kuja hapa Amada. Amada kazidiwa kilo.
Na kipa wa Simba.
She wangu watu watakuja kumuona. Kama anaongea mimi na danganya watakuja kumuona. Kipa kama kapungua kilo basi kilo 150. Sidhani kama ataweza kuruka yule.
Uzani labda?
Kama ataweza kuruka. Watu ndio wameamua pige rula zao. Tupo hapa.
Shukrani sana Nasoro.
Asante.